Yes, as usual tunafahamu kwamba BFF kati ya Hamisa Mobetto na Harmonize imezidi kutrend kinomanoma katika mitandao ya kijamii. Sasa kufuatia na show ambayo Harmonize alikuwa nayo, Harmonize ameweza kuumia sana mara baada ya kutomuona Hamisa Mobetto akifika katika show yake, huku akisisitiza sana kwamba washauri walikuwa ni wengi sana. Ni washauri wa kina nani? Si hatufahamu. Bwana, star wa Bongo Flava Harmonize ameelezea kusikitishwa kwake na kitendo cha mwanamitindo Hamisa Mobetto kuweza kushindwa kufika kwenye show yake ambayo alitumbuiza usiku wa juzi Dar es Salaam. Bwana, Harmonize kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kufunguka haya hapa. Nitakusomea kile ambacho Harmonize ameweza kukiandika kupitia Instagram yake. I'm sad my BFF didn't make it to my show last night, but all good, we had good time. Najua washauri ni wengi. I'm sad my BFF didn't make it to my show last night, but all good time, but all good, we had good time. Najua washauri ni wengi. No, anakutumia ajaze show yake. Lol, Sauti Sol was enough. I got this. Take your time best. Dar es Salaam, South Sudan, South Sudan 21 under South Sudan 21, Uganda 22 October, we outside. Yes, huyo ni Harmonize ameweza kuandika kile ambacho amekiandika kupitia akaunti yake ya Instagram, haswa ni kuhusiana na BFF wake Hamisa Mobetto ambaye hajaonekana katika show. Ni kitu ambacho kimeweza kumuumiza Harmonize kiasi kwamba alitamani sana kuona uwepo wa BFF wake Hamisa Mobetto katika show yake ambayo ilifanyika Dar es Salaam. Of course tunafahamu kwamba hili sakata la BFF limezidi kutrend kinoma haswa katika mitandao ya kijamii, huku Harmonize sana akizidisha kuonekana katika mambo mengi tofauti tofauti, haswa kusisitiza kwamba yeye ana mapenzi ya dhati na Hamisa Mobetto. Tunafahamu kwamba Hamisa Mobetto ni mzazi mwenza wa Diamond Platnumz. So ni kitu ambacho watu wengi wanasubiri kuona kwamba ni kweli watakuwa katika mapenzi ama ni drama za mitandao ya kijamii, ni drama za Harmonize kuweza ku make attention. Huenda labda kuna nyimbo, tunajua wasanii wetu wamezidi kutrend kinoma noma na mambo ya makiki. Sasa ukiachana na hivyo kuhusiana na Harmonize, tunafahamu kwamba Hamisa Mobetto ana mpenzi wake ambaye alikuja naye Tanzania, anaitwa Kevin Sowax. Sasa mara baada ya hapo Hamisa Mobetto aliweza kupost katika Insta story yake moja kati ya kitu ambacho kimeweza kuibua mtazamo tofauti kwamba huenda Harmonize amekataliwa na Hamisa Mobetto. Sasa nitakusomea kile ambacho Hamisa Mobetto ameweza kukiandika katika Insta story yake, lakini mpenzi wake Kevin Sowax naye pia akijibu. Hamisa kupitia Instagram yake haswa Insta story aliandika hivi: you glow different when a little man is taking care of your heart. Akimtagi Kevin Sowax ambaye ni mpenzi wake, thank you, thank you for taking good care of my heart baby, akiweka emoji ya kopa. Then Kevin Sowax alikuja kujibu I love you, akaweka emoji ya kopa upendo na mikono, afu akimtagi Hamisa Mobetto, kisha akimtagi Hamisa Mobetto akiandika thanks for being the one I love you. Yes, bwana, hizo ni drama ambazo zimekuwa zikiendelea baina ya Hamisa Mobetto na Harmonize, lakini pia Kevin Sowax ambaye ni mpenzi wake Hamisa Mobetto kwa Hamisa Mobetto. Sasa sisi mpaka sasa hivi hatujajua nani sahihi kati ya Harmonize ama Hamisa Mobetto, ama ni drama ambazo zimekuwa zikiendelea baina ya watu hawa wawili, kati ya Harmonize Na Mobetto. Sasa kuna kitu ambacho nakusogezea pia. Tunafahamu kwamba Harmonize kweli ameonyesha nia. Tunafahamu kwamba Harmonize ana akipenda ampenda kweli, ataforce penzi, mwisho wa siku linafanikiwa. Tumeona kina Kajala walivyokuwa wamependana, mwisho wa siku mpaka kwenye mabango walivyoachana wakarudiana tena. Harmonize aliforce sana penzi kwake, lakini sasa Harmonize aliweza kutuma zawadi kwa Hamisa Mobetto, huku hiyo zawadi ikionekana kama maua mekundu na ikiandikwa BFF. We don't know ni zawadi aina gani, but ni Harmonize ameweza kutuma zawadi kwa Hamisa Mobetto. Zawadi hiyo kwa namna moja ama sio nyingine ni ya upendo, ikionyesha kwamba hawa watu ni watu ambao wanapendana, na of course zawadi imetumwa kwa Hamisa Mobetto. Sasa na hiyo zawadi imeandikwa BFF. Nitakusogezea hiyo video ione, utazame kwa makini na utaweza kugundua kwamba hawa watu kweli sio drama, ni wapenzi. Lakini kile ambacho Hamisa Mobetto amekipost kwenye Insta story yake kimeweza kuibua msisimko tofauti kwamba huenda kuna kiki, na kile ambacho Harmonize amekizungumzia kwamba Hamisa Mobetto katika albamu ya Harmonize atakuwepo. So we don't know if ni kwamba ni plani za kuweka attention kwa ajili ya albamu yake, we don't know. Yes bwana, kufikia hapo si hatuna ziada. Mimi naitwa African Voice, wakili wa burudani kutoka mahakama ya burudani hapa Tanzania. Hii hapa ni Top Level TZ ambayo inakupenyezea taarifa kama hizi hapa, update no kali kama hizi hapa. Pita nasi kwenye page yetu ya Instagram Top Level TZ, lakini pia ni follow katika page yangu ya Instagram African Voice underscore TZ, lakini pia nenda pale mjini YouTube search Top Level TZ, subscribe, like, share, achia comment. Ukifanya hivyo basi tayari ushakuwa mwanafamilia wa Top Level TZ kuweza kupata updates kalikali kama hizi hapa. Ukifanya hivyo bwana, tayari ushakuwa mwanafamilia wa Top Level as I said, kuweza kupata info kali kama hizi hapa. Kwa ajili ya kupata updates kama hizi hapa, basi tulia chupa moja Top Level TZ, sehemu pekee ambayo nilivyokuambia inakupenyezea madini haya hapa. I'm signing out, bye bye.